Ya kwamba katika hichi kipengele cha kwanza tunapata kuona faida ya namna gani mtu anapotengwa na jambo asilolifahamu awaulize katika watu wa ilmu, haijalishi nafasi yake katika umma ikoje. Ikiwa jambo halielewi amfuate mwenye kufahamu, asije akahukumu bila ya ilmu, akahukumu kwa fikra zake au kwa nadharia yake, ataingia katika makosa. Pia vile vile katika faida tunaoipata ni kwamba anna bid'ata alqadariyya, ya kwamba bid'a ya masala ya qadari, wale ambao wameamini ya kwamba mambo yanayotokezea hayatokezei isipokuwa Allahu jalla wa ala hufahamu baada ya kutokezea jambo hilo. Jambo hili limetokezea wakati wa masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, wa annaha, na ya kwamba jambo hili la bid'a hii min aqbahil bid'i, ni katika bid'a iliyokuwa mbaya mno. Na haya tuko nayo katika miji yetu, tuko nayo katika familia zetu. Akitokezewa mtu na jambo, analielekeza jambo hilo kwa fulani, wala hakumuona kwamba amefanya, fulani ndo ameniroga, fulani amenifanyia ubaya, fulani amenifanyia kadha, analielekeza kwa fulani, hajui ya kwamba Allahu jalla wa ala yeye ndiye anayekadiria yale yanayotokezea. Ikiwa kheri imekujilia, aliyeipanga hiyo kheri ni Allah, na ikiwa ni shari imekutokezea, basi hiyo shari aliyekadiria ni Allah, na ya kwamba Allah anakutahini kwa shari hiyo. Ndio maana alayhi salatu wassalam akatufunza, fa idha asabaka shay'un, lau litakapokusibu wewe jambo, fala taqul, usiseme lau anni fa'altu kana kadha wa kadha, lau mimi ningelifanya ingelikuwa hivi na hivi, yasingetokea haya, mimi ningelifanya hivi, imekuwaje akatokea haya, nisingefanya haya, haya singetokea haya. Usiyaseme maneno hayo, walakin qul qaddara Allah wa ma shaa fa'ala, ameshakadiria Allah na amefanya Allah alitakalo. Lianna law taftahu amala ash-shaytan, kwa sababu kusema lau kufungua milango ya shaytan. Pametokezea jambo akasema lau nisingeenda pale, nisingemuoa yule, nisingezaa naye, au nisingekuwa kadha wa kadha, nisingefanya biashara naye, nisingefanya muamala naye, yasingetokea haya. Usiseme maneno haya, bali sema ameshakadiria Allah, qadarullah wa ma shaa fa'ala, hii ni qadari ya Allah na amefanya Allah alitakalo subhanahu wa ta'ala. Tunafahamiana uzuri hapo eh?